Katika hizi jezi mmesema mtatengeneza na vitu vingine, pengine ni lini sasa vitu?
Simba Week. Ile jezi mpya itazinduliwa Simba Week pamoja na zile duka na kila kitu. So ukiongelea saa ya Simba, ukiongelea mkanda, sijui vitu vya shule, kila kitu Simba Week. Tusubiri Simba Week, tutazindua duka letu rasmi pamoja na jezi.
Boss, kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako katika utendaji wako wa kazi, pengine ukiachana na staff, assistance inatoka wapi? Manake ni jambo kubwa na watu wanasema Barbara mbona kama anaenda extra mile tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanaona.
Unajua ukiajiri lazima uajiri vizuri. So uzuri ni kwamba kuna baadhi ya watu kwenye timu yangu niliwaajiri wapya na wana ile vision, wanajua kukimbia. Mimi fikra zangu na ueledi wangu kwenye kazi ni kama Usain Bolt. Usain Bolt anakimbia anakimbia, that's Barbara. Na napenda kufanya kazi na watu wanakimbia kwa ile ile mwenendo.
Kuna kitu ambacho kinainufaisha Simba kutokana na sehemu ambazo zipita ikiwemo Marekani.
Sio kweli, no, not really.
Na kutokana na huu mchakato sasa, kwa wale wananchi wa kawaida, pengine mmefikiria pia kufanya return yoyote kwa jamii, kwa ambao wanaohitaji kupata merchandise za Simba, lakini pia uwezo hawana kama watoto ambao wanaishi kunako mazingira magumu, makundi maalum pia?
No, sisi tumeangalia kwamba kwenye jezi kwa mfano Arsenal au hata nini hizi counterfeit, tuliangalia kwamba lazima utengeneze different grade. Una ile Simba jersey original na zile counter nini grade B na grade C, ili mtu kama anaishi Makete kule Njombe hana hela ya kununua ile jezi ya 30 40, anaweza kununua ile ya 15 tutatengeneza, au Simba Toto Kits kwa ajili ya watoto. Zamani unanunua ile kubwa alafu unaenda kwa fundi unaanza kushona shona. No, tutatengeneza jezi maalum kwa ajili ya watoto pia.
Hizi jezi ambazo zinatengenezwa mpya chini ya usambazaji wa Vunja Bei zinaweza zikatumika kunako Champions League ama msimu ujao?
Ndio maana maswali hayo yote tusubiri mpaka Simba Week ndio utajua ukubwa na uzito wa all the different merchandise chini ya Vunja Bei.
Vunja Bei aliomba serikali itoe sapoti.
Asante.
Kwa upande wako wewe kama CEO ambaye sasa unasimama kwa ajili ya klabu ya Simba, kipi ambacho unaweza ukasema kwa niaba ya Simba kwenda kwa serikali, waziri wa viwanda, uwekezaji, biashara?
Yeah, kama Vunja Bei alivyosema na Haji, tunatoa wito kwa serikali kusimamia counterfeit za jezi. Leo tulikuwa juzi, actually jana juzi tulikuwa naongea na watu wa FCC. FCC wanasimamia pia counterfeit products. Leo kama unauza Gucci feki wanasimamia, kama unauza Simba fake jezi wanasimamia. Kupitia vyombo vya serikali na mamlaka husika, lazima watie mkono, walinde mapato ya Tanzania na hao vijana wa Vunja Bei.
Swali la mwisho, umehitaja FCC na we
Hii sio muda mwafaka kuongelea FCC.
Shukran sana.
Asante.
Sio sasa Simba imeonekana na kwenda kwenye level nyingine kabisa kwenye eneo la kibiashara, lakini pia ni namna gani tangu umeingia wewe umeanza kuona sasa kuna mwanga wa mafanikio nje na ndani ya uwanja kupitia hivi ambao mnaifanya hivi sasa?
Mimi naona kwamba ni weledi na utendaji kazi. Kama mtu una nia ya kusaidia taasisi au klabu yako, utafanya, lazima uwe na ile nia na uweledi wa kazi. Na mimi naona kama Mwenyezi Mungu kanipa kipaji ya kuchapa kazi. Ndio maana nimefanyikiwa, nimefika paka hapa. Ni kwenye jezi kwenye biashara ya jezi aliwahi kuomba, pia anafanya. Ukienda dukani kwake utaona kwamba anafanya biashara ya jezi. Ya pili, ukiangalia ubunifu wake, Simba nao tunajihusisha na vijana. Simba pia tunajihusisha na watu wa ubunifu. Mimi naangalia katika watu wote, nani alikuwa mbunifu zaidi, nani alikuwa creative kwenye events, kwenye mauzo. Afu ya mwisho ni distribution system. Leo Umbro hawana soko huku, leo Adidas hawana soko huku Tanzania. Ukimuuliza tauzaje ile jezi kule Njombe Makete, hawajui. Au kiwauliza nikienda kule Mbeya tunasafiri ile jezi utaifikishaje kule, hawajui. So mimi naangalia uzoefu wa mtu, vipi kuireach ile jezi iko Dar es Salaam mpaka ifike kule Makete au sijui Mbeya au Mwanza. Wana uzoefu wa kutosha kwa sababu wana distribution system. Ya pili, wana duka mbalimbali. Ndio maana sio mgeni kwenye hii biashara, ndio maana alichaguliwa.
Madam, hivi karibuni habari ambazo zimesambaa kwenye mtandao kwamba Simba wamepelekwa FIFA na aliyekuwa kocha wao hapa akidai.
Hii sio muda mwafaka. Tunaongelea jezi Vunja Bei, Simba Vunja Bei. Asante.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, Soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo, unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.